Yesu e moyo nĩkĩo.
Nĩkĩo ndĩnaina nĩ tondũ.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nina furaha ya Bwana asubuhi hii ya leo kwa sababu ya uzima na afya na ya kuniokoa. Mungu amenitendea mema, amekuwa mwema kwangu, ndiposa rahisi kumshukuru na kumuinua asubuhi ya leo. Ningependa kwanza kushukuru mnenaji ambaye amenena, maana amenena neno ambalo liko na uzima na liko na uhai, neno ambalo linatufunza na linatuonya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nami ningependa kusema kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya Jumapili, siku ya Sabato, ambayo ni siku ya tatu ambayo Yesu Kristo alinena kuhusu kifo chake. Akasema ya kwamba baada ya siku ya kwanza na baada ya siku ya pili na siku ya tatu nitainuka na nitatoka kaburini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Siku hii ya leo Yesu hayumo kaburini. Yesu ametoka kaburini. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kaburini ni mahali kulimo na giza, ni mahali pamenyamazwa hivi kimya. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na Yesu ametoka mahali pale, na aliingia mahali pale kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya mambo mengi ambayo alifanyiwa na binadamu. Bwana apewe sifa. Akadhihakiwa, akachapwa mijeredi mpaka ikamsukuma mpaka kwenye kaburi. Bwana apewe sifa. Lakini pale kaburini siku hii ya leo hayumo mahali pale. Malaika wa Mungu amekuja na mwangaza. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amekuja na mwangaza. Kwa hivyo giza ambayo ilikuwa kaburini tayari ishatoweka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Giza imetoweka, haimo tena. Kama taifa tumekuwa na kipindi cha giza, kipindi cha giza. Na giza wakati imetujilia, Bwana apewe sifa, mambo mabaya yanatendeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mambo mabaya gizani yanatendeka. Bwana apewe sifa. Mahali pale ndipo yule mwovu anapata nafasi ya kuangamiza, ya kutesa watu wa Mungu, ya kutesa taifa, ya kutesa ulimwengu mzima, ni kupitia giza. Lakini Yesu siku ya leo hayumo kwenye kaburi, mahali kuliko na giza. Amekuja na mwanga wake, umekuja ili kuleta nuru katika ulimwengu mzima. Umekuja kuleta nuru katika taifa letu. Umekuja kuleta nuru katika kanisa la Mungu. Watu wamekufa roho, wamefika mwisho, lakini nataka kukuambia ya kwamba nuru yake Mwenyezi Mungu imetujilia asubuhi ya leo. Nuru yake Mwenyezi Mungu imekujilia asubuhi ya leo. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nuru ikisha kuja, Bwana apewe sifa, giza latoweka, na giza haliwezi kukaa pamoja na nuru. Bwana apewe sifa. Ndiposa katika kitabu cha Zaburi 30 mstari wa 5 yasema ya kwamba hasira yake hudumu kitambo, kitambo kidogo, wema wake wadumu milele. Kilio chaweza kuwa hata usiku, lakini asubuhi huja furaha. Bwana apewe sifa. Hasira ya Mungu ni ya muda kidogo, ghadhabu ya Mwenyezi Mungu ni ya muda kidogo. Ndiposa unakuta tuna magonjwa, tuna hali ngumu kama taifa, kama kanisa, tunapitia hali ngumu kwa sababu ya magonjwa ambayo tumeletewa. Bwana apewe sifa. Lakini hiyo hasira ni ya muda kidogo, na baada ya muda, Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kipindi cha furaha kinatujilia, na kinatujilia siku ya leo, kwa maana Yesu hayumo kaburini. Mwanga wake Yesu Kristo umetujilia na giza limetoweka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana apewe sifa. Kwa hivyo kuanzia siku hii ya leo, mwanga wake Yesu Kristo, nuru yake imetujilia.
Amen.
Na mwanga ukitujilia, Bwana apewe sifa, na nuru yake ikitujilia, Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Taifa linakombolewa, kanisa linakombolewa, watu wanaona nuru yake Wanapata kuendelea mbele. Kwa hivyo tuna kipindi sasa cha kupokea furaha na kuendelea na shangwe, kwa sababu Yesu hayumo kaburini.
Amen.
Mbarikiwe naye Bwana.
Amen, amen, amen.
Pigia mchungaji makofi.